Nasi meona kuna mjumbe wa shetani ambaye nimemwona anaenda eneo la Kariakoo tena, lakini mjumbe wa shetani anaenda kama kutoa kafara. It's like kama kuna watu wanataka kutumia kafara muda huu ambapo kuna issue.
Tangia nimezaliwa kuna msemo mmoja ambao nimeukuta duniani, na msemo wenyewe unasema kwamba duniani kuna vitu vingi, kuna vitu ambavyo vinaonekana na visivyoonekana, na ili uweze kuishi vizuri duniani lazima utambue ni jinsi gani ya kuishi na vitu vinavyoonekana, lakini pia vitu visivyoonekana. Nadhani hilo ni jambo la kweli na unalitambua kadiri unavyokuwa. Tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024, kutokea madhabahu moja au kanisa moja au hekalu moja linalopatikana Mbezi Beach, na nabii wake anayeitwa SS Rolinga alitoa utabiri kuhusiana na moja kati ya matukio makubwa ambayo ameyaona au kwa mujibu wake ambayo anasema kwamba ameonyeshwa na ameoteshwa na Mwenyezi Mungu kwamba yanakwenda kutokea Tanzania katika eneo la Kariakoo. Video hii ya utabiri ambayo alikuwa anaiongelea, ambayo alikuwa anaongelea kuhusu jambo la Kariakoo, ni video ambayo sasa hivi inatazamwa na ina maoni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa mtandao wa YouTube, mtandao wa Facebook, Instagram na TikTok. Nadhani ni video ambayo ina maoni mengi, maoni chanya na asi, maoni ambayo yameshtua watu wengi, lakini pia ni video ambayo imeshtua watu wengi kwa namna moja au nyingine. Kama utakuwa umebahatika kuisikiliza video hii au hujabahatika, basi ngoja mimi niyarudie maneno ambayo huyu jamaa aliyatamka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale Kariakoo katika ulimwengu wa roho. Kwenye hii video
Endelea. Wao wanataka kufanya kwa kutumia kafara zao, mambo yao yaende na kadhalika, ambapo itakuja kuleta madhara ya kudai roho za watu wasiopungua 110. I'm talking here, wengine watachukulia simple. Something will happen ambacho utasikia watu 110 hawana maisha pale. Something will happen. Very terrible. We pray for Kariakoo.
Oh yes.
Inua mkono, inua mkono. We cover Kariakoo by the blood of Jesus.
Oh yes.
Tunaifunika Kariakoo kwa ulinzi wa Yesu.
Yes.
Tunaifunika Kariakoo kwa ulinzi.
Huyu jamaa anasema kwamba alioteshwa na Mungu siku hiyo, siku ya tarehe 28. Anasema kwamba usiku wake kabla, Roho wa Mungu alimuijia na akamuonyesha kwamba kuna roho ya umauti ambayo imetumwa kwenye jiji la Kariakoo pale ili kuchukua roho za watu, na roho hizi za watu zinachukuliwa na watu fulani kama kafara. Na alitoa idadi kabisa kwamba watu 110 roho zao kabla ya mwaka huu kuisha basi zitaondoka pale Kariakoo. Na hii ni roho ya umauti ambayo imetumwa kwa faida ya watu fulani ambao wao watu wakichukuliwa maisha yao basi wao ndio maisha yao yatanyooka. Kwa hivyo akawaasa watu waiombee Kariakoo, lakini pia akawaasa watu wa Kariakoo wafunge na kuomba, kwa sababu roho hiyo ya Kariakoo, roho hiyo ya umauti inawanyemelea wao, na kama inawanyemelea, namna pekee ya kuizuia au kujitahidi kuipunguza ni kuzidisha maombi siku zote za mwaka huu uliobaki. Maoni yakawa mengi sana kwenye video ya huyu jamaa. Ikumbuke kwamba huyu jamaa ni kati ya watu ambao ni mtu pekee ambaye nadhani aliwahi kutabiri kabla ya kifo cha Mheshimiwa JPM John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5. Alitabiri pia, ni mchungaji pekee ambaye alitabiri kwamba kuna roho ya umauti ambayo inamnyemelea JPM John Pombe Magufuli, na ikatokea kweli. Lakini Rais Mwinyi, Lowassa, wote vifo vyao vilitabiriwa na huyu jamaa au huyu nabii ambaye alitabiri wazi kwamba kuna roho za umauti na wanatakiwa waombe na kufunga kweli kweli, kwa sababu roho ya umauti inawamendea, na vitu hivyo vikatokea kweli. Na tarehe 28 mwezi wa 7, takriban miezi mitatu au minne kabla ya tukio la Kariakoo kutokea, pia alifunguka kwenye madhabahu yake kwamba ameoteshwa na Mungu, kuna jambo hili na hili na hili. Wakumsikiliza walimsikiliza, wakafunga na kuomba, na wasio ambao hawakumsikiliza basi hawakumsikiliza na wakaendelea na mambo yao. Hatujui Kwamba waliomsikiliza pengine kuna vitu wamevishuhudia, tutakuja kuvisikia baadaye kama ushuhuda. Na ambao hawakumsikiliza pengine watakuja kuongea baada ya video hii kusambaa zaidi na zaidi, kwa sababu binadamu tuna kawaida ya kusahau, so inatukumbusha. Yes, huyo ni Nabii SS Rolinga ambaye anapatikana maeneo ya Mbezi Beach. Hii video yake ni video ambayo imeshitua watu wengi sana, nadhani kwenye mitandao ya kijamii imeshtua watu wengi. Watu wengi wametoa maoni tofauti tofauti, maoni mazuri, mabaya. Watu wanamkumbuka Mungu sasa kwa sababu ya maneno haya, na baadhi ya watu wameamua kuamini kwamba Mungu yupo kutokana tu na hili tukio ambalo limetokea. Zaidi na zaidi tunatakiwa tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao bado wamekwama kwenye kifusi pale Kariakoo. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya tatu takriban, na kuna baadhi ya watu bado wamekwama kwenye kile kifusi mpaka sasa hivi. Ni siku ya tatu na hawajafanikiwa kutoka kwenye kile kifusi. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani watu wanavyopitia magumu kweli kweli kwenye zoezi lile. Lakini pia taasisi mbalimbali zinazohusika na uokoaji ziko pale siku tatu, masaa 24 zinajitahidi kuondoa kile kifusi na kuta nzito ili kuwaokoa wale watu ambao wamekwama. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata matukio mengi ambayo yatakuwa yanarushwa kupitia channel.